Ziwa na maeneo mengine mkoa wa Rukwa?
Josephat Kandege, swali namba 140 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, dhamira ya serikali ni kutumia vyanzo vya maji vya uhakika katika utekelezaji wa miradi ya maji nchini ikiwemo mito na maziwa. Katika kutimiza azima hiyo, serikali tayari imeanza na inaendelea kutumia vyanzo hivyo kwa ajili ya kusambaza maji, huduma ya maji safi na salama kwenye maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mkoa wa Rukwa, chanzo cha Ziwa Tanganyika kimenufaisha wananchi wapatao 47,349 waishio kwenye mwambao wa ziwa hilo kupitia utekelezaji wa miradi ya maji ya Kipwa, Kapele wilayani Kalambo, Kabwe, Kabwe Kempu, Dachi, Mkinga, Majengo, Ntanganyika, Kalungu, Mtakuja, Kamwanda, Kichangani na Itete wilaya ya Nkasi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali ipo kwenye hatua za mwisho za kuajiri mtaalamu mshauri kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, yani feasibility study and detailed design, kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji utakaotumia chanzo cha Ziwa Tanganyika kwa lengo la kuhudumia mikoa ya Rukwa na Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itatekeleza miradi ya maji kwa kutumia chanzo cha Ziwa Tanganyika itakaonufaisha vijiji 16 vya Kazovu, Kisambala, Mandakelenge, Msamba, Uhuru, Utinta, Kalila, Isaba, Izinga, Kara, Kasanga, Muzi, Kisara, Samazi pamoja na Kipanga na Katiri.
Mheshimiwa Chali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Niishukuru serikali kwa majibu ya uhakika yanayotia moyo na hakika kwamba wananchi wa kule Kalambo wameyasikia. Kwa kuwa tatizo lililo kule Kalambo mkoani Rukwa linafanana kabisa na tatizo lililo katika tambarare ya mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Rombo, na wilaya ile tuna Ziwa Chala. Ni lini sasa serikali hii itatumia Ziwa Chala kuwapatia maji safi na salama wananchi wa wilaya ya tambarare ya Rombo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kama ambavyo nimejibu katika jibu la msingi, serikali iko tayari kutumia vyanzo vya maji vya uhakika katika kuhakikisha kwamba tunawasogezea huduma ya maji wananchi katika maeneo mbalimbali wenye maeneo ya kijiografia inayofanana na Kalambo kama ambavyo Mheshimiwa mbunge mama yangu alivyopendekeza. Na kwa upande wa Ziwa Chadi, tunapokea ushauri huo kama serikali, tutaenda kulifanyia kazi tuone urahisi zaidi wa namna ambavyo maji yataweza kuwafikia kwa gharama ambayo itakuwa inakubalika kwa wananchi wa eneo husika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ntopia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Vijiji vingi vya wilaya ya Kyerwa havina maji safi na salama, licha kwamba tuna vyanzo vya kuaminika vya mto Kagera lakini pia na ziwa Victoria. Kata za Songambele, Rwabwere, Nyakatuntu, Businde, Bugara kuna changamoto kubwa ya maji. Nataka kujua ni lini serikali itatumia hivi vyanzo vya uhakika vya mto Kagera na ziwa Victoria kuwapatia wananchi wa wilaya ya Kyerwa maji safi na salama.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa swali nzuri kwa ajili ya wananchi wa Kyerwa, lakini pia serikali imeshatoa kibali cha kutangazwa kwa mradi wa Songambele wa bilioni 1.9, lakini vile vile mradi wa Kigorogoro kisima kimeshachimbwa. Na wapongeza sana waheshimiwa wabunge wote kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo Mheshimiwa Bilakwate, mmefuatilia kwa ukaribu sana mradi huu, na sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaunga mkono kwa.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kasinge.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya swali moja la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri, kata ya Lihimaliao katika jimbo la Kilwa Kusini ndiyo kata yenye changamoto ya ukosefu wa maji iliyokithiri zaidi. Hapa bungeni Uliahidi kwamba, nauliza swali, lini Mheshimiwa Naibu Waziri atatekeleza ahadi ya kwenda Lihimaliao Kilwa Kusini ili tukatatue changamoto ya maji katika kata hiyo?
Mheshimiwa, uliza swali lako. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea wito wa Mheshimiwa mbunge na baada ya bunge lako tukufu, baada ya kuahirishwa, tutapanga ratiba kwa ajili ya kufika katika eneo hilo kujionea hali halisi.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Anastasia Wambura.
Anauliza, je, lini serikali itakamilisha utekelezaji wa mradi wa maji Makonde? Swali hili linajibiwa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Kundo Mathew.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji wa Makonde kupitia mradi wa maji wa miji 28. Kazi zinazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na uchimbaji wa visima virefu vitatu vyenye uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 26 kwa siku, ujenzi wa matanki manne yenye jumla ya ujazo wa lita milioni 13 na uzalishaji wa mabomba umbali wa kilomita 81. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 31 ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2025 na kunufaisha wananchi waishio kwenye wilaya ya Newala, Tandahimba pamoja na mji wa Nanyamba.
Mheshimiwa Wambura.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kufuatilia kwangu hali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nimekuta kwamba mradi huu wa Makonde ulikuwa ukamilike mwaka 2024, lakini mkandarasi ameongezewa muda na ni kutokana na hali ya ucheleweshaji wa malipo. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba sasa mradi huu unatekelezwa na unakamilika mwaka 2025 Disemba kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa nifahamu kwamba je, serikali imeweka utaratibu gani kuhakikisha kwamba miradi mingine ikiwa ni pamoja na ule wa mto Ruvuma yote inakamilika kwa wakati? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anastasia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kufuatilia kwa ukaribu sana utekelezaji wa miradi hii kwa faida ya wananchi wa eneo lake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa mradi huu unaenda kukamilika 2025 Disemba, na Mheshimiwa mbunge amegusia namna ambavyo ulitakiwa kukamilika 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu nature yake ni design and build. Ni design and build. Maana yake kwamba tunakuwa tunafanya design na ndio tunaendelea kujenga. Kwa hiyo muda ambao ulikuwa umetolewa kwanza wa kufanya feasibility study na kuja kufanyia mapitio ulisababisha tufanye extension, ambapo mradi huu tuna uhakika utaenda kukamilika mwaka 2025.
Mheshimiwa Waziri, tumia muda mfupi sana kueleza.
Kwa hiyo nimhakikishie.
It's a very simple question. Mwambie tu design inakwisha muda fulani basi.
Asante sana. Na kwa upande wa swala la pili ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, miradi yote nchini tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba fedha zinapelekwa katika miradi mbalimbali ili iweze kukamilika kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye wilaya ya Kyerwa tuna mradi wa vijiji 37 wenye thamani ya bilioni 58. Mradi huu unaenda kuhudumia kata ya Kyerwa, Nyaruzumbura, Nyakatuntu mpaka Kamuli. Mradi huu ni lini utatangazwa ili wananchi waweze kupata maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Ni mradi muhimu sana tunatambua, na wizara imeshaandika kuomba kibali ili uweze kutangazwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaanza kujengwa kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Kyerwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Maimuna.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa sababu mradi wa maji wa Makonde ni mradi ambao ni wa muda mrefu, serikali mwaka 22 ilituchimbia visima kwenye kijiji cha Mpalu na Lochinu kwenye jimbo la Newala vijijini, lakini visima vile havijasambaza maji mpaka kwa wananchi. Je, ni lini serikali itapeleka miundombinu ili yale maji kwenye visima yafike kwa wananchi? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Visima vyote ambavyo tumeshavichimba na tumesha test, tumeshafanya pump test, tunaenda kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kujenga point source kwa ajili ya wananchi kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Dorothy Kilave.
Anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuweka mita za maji kama za luku ili kuwawezesha wananchi kulipa bili za maji kulingana na matumizi?
Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea na ufungaji wa dira za malipo Ya kabla, yani prepaid water meters, ambapo hadi kufikia mwezi Juni 2024 jumla ya dira 14,914 zilikuwa zimefungwa kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira nchini pamoja na RUWASA, ambapo kati ya hizo dira 11,861 zilifungwa kwa Mamlaka ya Maji Safi na Miji Mikuu ya Mikoa, dira 325 zilifungwa na Mamlaka za Miradi ya Kitaifa, dira 692 zilifungwa na Mamlaka ya Maji ya Miji Mikuu ya Wilaya, dira 50 mamlaka za miji midogo. Vile vile kwa upande wa vijijini, jumla ya dira 1986 zilifungwa kwa vyombo vya watoa huduma wa maji ngazi za jamii SBUSO. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali imekamilisha uandaaji wa andiko dhana concept note pamoja na mpango mkakati sambamba na kutengeneza mfumo wa ankara wa kuendesha dira za malipo ya kabla ifikapo Julai 2025. Aidha, serikali inaendelea kusimamia, kusisitiza na kuziwezesha mamlaka za maji na usafi wa mazingira pamoja na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kuhakikisha zinaongeza kasi ya ufungaji wa dira za malipo ya kabla ili kuwawezesha wananchi kulipa ankara za maji kulingana na matumizi na kuboresha usimamizi wa mauzo na makusanyo.
Mheshimiwa Kilave.
Asante kwa majibu mazuri, lakini je, kutokana na wananchi wa jimbo la Temeke kuna malalamiko ya kwamba wanalipa maji ambavyo hawatumii kihalali. Je, ni lini sasa ndani ya jimbo letu la Temeke mtaanza kufunga hizi prepaid meters? Swali langu la pili, ni lini sasa mtafunga nyumba hizi ambazo zinamilikiwa na taasisi za serikali, mfano TBA? Wapangaji wanapoanza kupanga nyumba wanakuta kuna bili zile za nyuma. Je, ni lini sasa mtafunga hizi mita katika hizi nyumba za serikali ili anayepanga asikute ile bili inayotokana na aliyepanga?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Tunatambua changamoto ya bili kwa wananchi, lakini vile vile kwa kufuatia maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kupunguza malalamiko kwa kufunga luku za mita ya prepaid water meters ili kusaidia wananchi wasiwe wanawekewa bili ambazo haziendani na matumizi yao. Serikali tayari, wizara imeshaandika andiko dhana kama ambavyo nimejibu katika jibu la msingi, na tayari kuna maeneo ambayo tayari tumeshaanza kufunga kama ambavyo nimetaja. Lakini kwenye taasisi, na sio TBA peke yake, taasisi nyingi ambazo tunaamini kwamba namna ya kudaiana inakuwa na changamoto, sisi huko ndo kipaumbele chetu ili kuhakikisha kwamba hata yale mapato ambayo yanatokana na malipo yao yatatusaidia katika uendeshaji wa miradi yetu ya maji. Lakini kwa upande wa Temeke ni kuhakikishia kwamba mfumo huu utakapokamilika, hatutaki tuwe na mifumo mingi ndani ya nchi moja, ndani ya mamlaka mbalimbali. Tunataka tuwe na mfumo mmoja ambapo kama Moshi, Mwanza, Dar es Salaam, wote watatumia mfumo mmoja ili kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuregulate prepaid water meter zote ambazo tunaweza kuzifunga kwa wananchi na kuweza kumonta utumiaji na upatikanaji wa mapato kulingana na matumizi ya wananchi husika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Kiswaga, Jackson Kiswaga.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge wa Kalenga, anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa bwawa la umwagiliaji katika kijiji cha Magubike, kata Nzihi, Kalenga?